Dube kafunguliwa, wallahi wa billahi, Dube asipochukua kiatu, narudieni tena Baba Rabiat, Dube asipochukua kiatu cha NBC, naomba washabiki wa Simba wataponiona wasiniogope, wachukue sigara pakiti tatu waziweke kwenye kitu, wazitwange na kikombe cha kahawa wakiweka wavitwange na sumu ya panya waninyweshe nifwe. Dube anachukua kiatu.
Shetani unatoaga ahadi kama hizi alafu baadaye mashabiki unawafuata unawaomba msamaha unalia. Shetani uogope ahadi zako hizi.
Ni kweli naombaga msamaha, lakini sio Dube, sio Yanga. Yanga imefufuka, Yanga imeombewa. Tunamuona pale kati kuna mtu mmoja ni mrefu kuliko mtu wa umeme, ashai kukimbia kutoka hapa na Mwanza sekunde, si mwingine Boka. Boka, mpigeni Boka makofi jamani, wana Yanga. Sasa Yanga tu kwa tunaitaka hii hapa. Kuna msemo mmoja wa mafande unasemaje? Nyuma geuka. Wa kwanza anakuwa wa mwisho, wa mwisho anakuwa wa kwanza. Hapo nakuja kudondokea klabu bingwa na pointi hii moja, lakini sasa hivi nitakuwa wa kwanza. Sio kama nielewa hapo. Wana Yanga, Yanga kufunga safi, ila Yanga kufungwa mbaya hiyo. Twende wote, Yanga kufunga safi, ila Yanga kufungwa mbaya hiyo. Hii ndo Yanga, hii ndo Yanga.
Lakini Simba anasema msimu huu ubingwa wanaohitaji nani wa kwao, wanasema Simba.
Wallahi wa billahi, nilipozaliwa kwa babangu, nife kafiri, nife kabisa, Mungu aniue. Simba hawezi kuchukua ubingwa leo wala kesho. Simba atachukua ubingwa mpaka Maizumu afikishe miaka 35 au Maizumu kile kichekeshaji kina miaka 9 sasa hivi.
Maizuma ndo nani?
Mwanangu Rabia tena miaka 5 mpaka afikishe miaka 65 ndio Simba atachukua ubingwa. Simba ni mbovu. Haya, Ateba mwenyewe, Ateba ni mfupi kinu kirefu. Kuna mtu pale Kibu Denis mwenyewe ana mguu kama Paula Kajala, hakuna kitu. Hii ndio Yanga. Simba mbovu, bado ni mbovu.
Sasa hiyo ligi sitakuwa ya kwenu peke yenu kwa maana hiyo sasa.
Mimi nilivyo ngoja.
Ligi hiyo ligi itakuwa ya kwenu peke yenu sasa.